Are from St. Paradise Mtwapa. We have a song. Enjoy. Sonia, Sonia, ding dong, ding, ding dong, ding. Game starts. Apate, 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 ah, aha, aha, apate, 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 ah, aha, aha. Kissy face, kissy face, Santa you saw me. I'm trying to kiss you for real. Aha, aha. Red hat, red hat, come and saw me. I'm trying to kiss you for real. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See you tomorrow, but tonight you're crazy. All you gonna do is just meet me and apate, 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 ah, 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 apate, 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 ah, ah, ah. It's forever, it's forever, you come on, song. I'm trying to kiss you for real. Ah, ah, red hat, red hat, come on, song. I'm trying to kiss you for real. Oh, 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 don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See you tomorrow, but tonight you're crazy. All you gonna do is just meet me and apate, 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 ah, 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 apate, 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 ah, ah, ah. Hold on, hold on, I'm on our way. Spanner, spanner, I'm on our way. Eh, eh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See you tomorrow, but tonight you're crazy. All you gonna do is just meet me and apate, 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 ah, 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 apate, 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 ah, ah, ah. Thank you.
Sasa vipi hali? Uko sawa?
Ndiyo.
Naona mambo mazuri. Mimi naitwa Padi eh? Naona mnatizama nani inaitwaje, runinga sio? Kipindi gani kwa majina?
Citizen.
Citizen ni bidhaa, lakini kipindi chaitwaje ambacho
Shamba.
Shamba Shape Up. Vizuri. Sasa nyinyi mjisikie nyumbani ama nyinyi mjisikie nyumbani?
Wewe jisikie nyumbani.
Kwanza mimi ningependa mnipatie majina yenu. Naona vijana wadogo pale wametulia tu, hawana maneno, wametuliza maisha yao. Mambo mazuri sio eh?
Ndiyo.
Haya, sasa tuende tukakaa chini alafu tuzungumze mawili matatu. Asante. Asante sana kwa kunikaribisha hapa kwenu. Sasa labda utangulizi tu, mimi naitwa Paddy Ronga. Naitwa nani?
Paddy Ronga.
Ehe, sasa tuanze utangulizi. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina
Waweza tu kuketi, haina mgusano.
naitwa Nana Tracy.
Waitwa Tracy.
Naitwa Nana Leonita Kati.
Ehe.
Naitwa Nana Grace.
Nana Grace,
Naitwa Nana Shalini.
Nana Charlene,
Naitwa Nana Tekla.
Tekla,
Naitwa Nana Rehema Zawadi.
Rehema Zawadi, ehe,
Naitwa Sofia Wanjiku.
Sofia Wanjiku. Wewe waitwa nani mdogo wangu? Lincoln nani? Wacha kufunika sura bana, tunaongea. Wewe waitwa nani mami? Best Kesha. Ni sawa, piga kamera au pia unaweza kukaribia ukaketi sako kwa bako ukapata ukondo. Na leo kipindi kinaitwa Sauti Hatua. Tuko kwenye Sauti Hatua TV. Tuko kwenye nini?
Sauti ya Hatua TV.
Kwa sababu ulikuwa unatazama runinga, unaweza kupunguza sauti labda. Kwanza hicho kipindi cha kupunguza sauti chaitwaje?
Kitenga mbali.
Kitenza mbali. Chaitwa nini?
Kitenza mbali.
Waambie hongera.
Hongera.
Safi. Sasa moja kwa moja tutaanza na huu upande. Wewe ni mwanafunzi, wasomea wapi?
Ndiyo. Nasoma katika shule ya msingi ya St. Paddy Rice.
Tujipigie makofi. Shule ya msingi St. Paddy Rice iko wapi shule hii?
Iko huku Mombasa, kwenye kijiji mtaa fulani wa Mtongondoni.
Mtaa gani? Mtongondoni.
Ndiyo.
Ndio Mtwapa, sio? Na waitwa nani?
Naitwa Nana Leonita.
Leonita. Leonita, kuna kauli za siku ambazo mara nyingi huwa tunaambia jamaa hapa na pale, lakini kabla ya kauli ya siku, wewe ungependa kuwa nani?
Ukiwa mkubwa baada ya kumaliza masomo yako?
Ningependa kuwa mwimbaji.
Ah, mwimbaji. Nyimbo zipi hizi?
Nyimbo za Nyota Ndogo.
Nyimbo za Nyota Ndogo. Na wimbo wako mwenyewe ambao labda umeutunga ipo?
Eh,
Aha. Kama gani? Kichwa labda.
Subira Vuta Heri.
Subira Vuta Heri, utatuimbia baadaye. Na wewe mdogo, kuna wewe pia ungependa kuwa nani?
Ningependa kuwa daktari.
Ungependa kuwa daktari. Daktari wa upasuaji, mifupa ama
Daktari wa masikio.
daktari wa masikio. Tumwambie hongera.
Hongera.
Na ungekuwa mkubwa?
Nikikuwa mkubwa ningependa kuwa daktari wa akili.
Daktari wa upasuaji wa akili. Ehe, na Tekla. Jina babu kubwa eh? Ehe.
Ningependa kuwa daktari wa watoto.
Daktari wa watoto. Na wewe mdogo?
Ningependa kuwa daktari wa upasuaji.
Ungependa kuwa nani labda?
Mchezaji.
Mchezaji. Mchezaji kucheza nini? Kandanda ama mchezo upi huu?
Mchezo wowote.
Mchezo wote ule. Kaka mdogo, wewe ungekuwa mkubwa ungetaka kuwa nani? Ungependa kufanya nini ukiwa mkubwa? Ehe, Leslie, ungekuwa mkubwa ungependa kuwa nani? Daktari. Tupige makofi. Sasa mimi naitwa Paddy Ronga, ni mwanahabari na kutoka kule Nairobi, anawakilisha kipindi kinaitwa Sauti Hatua, na vile vile ninashughulika na masuala ya Mawimbi ya Lugha, kipindi cha Kiswahili kinachopeperusha lugha ya Kiswahili Kenya, Afrika Mashariki na kote ulimwenguni. Kinaitwa Mawimbi ya Lugha na mimi ni Sauti Hatua. Na leo tuko kwenye Sauti Hatua TV. Tuko kwenye nini waungwana?
Sauti Hatua TV.
Moja kwa moja basi tunataka tuzungumzie mawili matatu kisha tutamatishe kipindi chetu. Uliniambia waitwa Tracy.
Ndiyo.
Na Tracy kutoka St. Paddy's, mtoto wa kike sio?
Ndiyo.
Jamani, hapo nje ulipo, tupo hapa Andi katika shule mashuhuri ya St. Paddy's. Usishangae kwa nini hawa vijana wamekaa kwenye viti vidogo vidogo. Ni muhimu wanieleze kwa nini wameketi kwenye hivi viti, maanake umri wao sio kukelia viti hivi. Vipi, mbona mmekelia hivi viti vidogo na si viti vikubwa?
Kwa sababu tumetoka katika ile shule nyingine kubwa, tumekuja hii shule ndogo yenye inaanza chekechea hadi grade ya 5 ili kujiburudisha.
Ili kujiburudisha.
Ndiyo.
Na ni kama mchana mchana kutakuwa na nini?
Mchana mchana. Tutakuwa tuko hapa tunachambua vitabu, wenye kuchambua vitabu, kukuza talanta za kuimba, kuchora na kadhalika.
Naam. Tupige makofi. Vizuri. Sasa Nana, wewe umeniambia ni mwimbaji hodari na kuna maswala ibuka ambayo wanatokea katika nchi yetu ya Kenya na Afrika Mashariki ama kote duniani. Kwanza swala ibuka ni nini? Nani ataniambia maana swala ibuka? Swala ibuka ni nini? Ehe.
Ni changamoto ambazo watu wanapitia.
Kila mtu aseme hivyo.
Ni changamoto ambazo watu
Ni changamoto ambazo watu hupitia.
Watu wanapitia.
wanapitia.
Swala ibuka ni changamoto ambazo watu wanapitia katika maisha. Mtazamaji, ushaambiwa hapa na binti Tracy hapa. Changamoto ya kwanza ambayo watu hupitia katika maisha ni gani bibie?
Usafiri.
Swala la usafiri limekuwa ni donda sugu. Wanafunzi wanaposafiri, labda tueleze wanasafiri kwa kutumia njia zipi ama kwa kutumia mbinu gani ama vitu gani ambavyo wanatumia katika kusafiri?
Kuna meli, ndege na pikipiki, matatu na kadhalika.
Naam. Sasa mara nyingi wewe unatumia usafiri wa aina gani unapokwenda skuli?
Natumia matatu au pikipiki.
Aise, tupige makofi. Kwamba anapenda msamiati wa usafiri. Kando na hapo kuna swala jingine ibuka. Naam.
Usalama.
Swala la usalama. Labda muelezee kwa wale mtazamaji, usalama ni nini na ni nani anapaswa kupewa usalama?
Usalama ni kila mtu anafaa kupewa.
Betuka kidogo, maanake Kamera ndio ile pale. Usalama ni nini?
Usalama ni kujilinda na kujikinga na ajali au vitu ambavyo vinaweza vikakuharibia maisha.
Sasa swala la usalama kwa mwanafunzi ni vipi? Kwa nini mwanafunzi apate usalama ama kwa nini mtu apewe usalama?
Sababu usipomwekea usalama, anaweza wakati akienda shule ama anarudi jioni, pengine anarudi usiku, anaweza akapatikana na wezi wakamuiba mapafu ama viungo vya ndani akaenda kuviuza.
Wawa, tupige makofi. Sasa Kenya kumetokea vituko mbalimbali, watoto wa kike na wa kiume, wengine wanapata changamoto, usalama kwao unakuwa ni shida, hawapati kulindwa vizuri, na kuna swala zima la ua, lile ua ambalo limezingirwa kwenye shule, huwa kunakuwa na changamoto za hapa na pale, wengine labda wameibiwa. Umewahi kusikia shuleni kuna mtoto ameibiwa labda, ama kuna watu wamekuja wakawadanganya danganya jamaa watoto hivi, inaitwa danganya toto, mkapewa pipi alafu huwa umewahi kusikia visa kama hivi?
Ndiyo. Ndiyo.
Labda tueleze inakuwaje kuwaje na ni vipi tunaweza ama mwanafunzi kama wewe wa kike akapata usalama.
Kwa kutolewa shule mapema, na kama umetolewa shule unafaa ufike nyumbani mapema.
Naam.
Usianze kucheza njiani na kupiga stori na wenzako.
Tumpigie makofi. Vizuri. Hongera. Twende nalo. Labda swala ibuka yako.
Afya.
Swala la afya. Afya si ya kunywa ile kama ile soda ile. Na maini afya tu kwamba kuna afya ya mambo na usafi wa mazingira, usafi wa mwili.
Ndiyo.
Naam. Kwanza afya ni nini?
Afya ni usafi ambavyo mtu anaweza akajiweka, na pia
Sasa swala la afya, kwa nini mtu apate afya bora?
kwa kukula chakula kizuri na ambacho imeiva vizuri, na kwa kutoka msalani aoshe mikono na sabuni.
Hiyo ni mbinu ya kuwa na afya bora.
Ndiyo.
Nyingine.
Alafu pia ukikohoa, yaani ukipiga chafya, haufai kupiga karibu na mwenzako, na pia unafaa kuwa na kitambara chako.
Wawa, mpige makofi binti. Anatuambia mbinu bora za kuwa na afya bora, labda ukiwa kama mwanafunzi. Aha, Tekla, uliniambia waitwa Tekla. Tuseme swali ibuka ya kwako.
Utalii.
Swala la utalii. Tumwambie kila mtu aseme utalii.
Utalii.
Utalii ni nini?
Utalii yaani ni vile mtu anatoka mahali pamoja kwenda kwingine.
Mwafrika anaweza kutalii kwingine, si ndio? Mtu mwenye ngozi nyeupe pia anaweza kutalii kutoka mahali fulani hadi mahali kwingine, sio?
Ndiyo.
Sasa kuna utalii tofauti. Na kwa nini mtu atalii? Na wewe mbona unapenda utalii?
Kwa sababu unaweza kuwa kama vile air hostess, uhudumie watu, yaani unaitwa katika kazi tofauti tofauti.
Umetaja air hostess. Ni na hapo awali uliniambia kwamba unataka kuwa mhudumu wa ndege. Kama ni mhudumu wa ndege, awejeweje yani huyu mhudumu wa ndege?
Anafaa kuwe msafi na awe anahudumia watu vizuri.
Mwenye moyo safi, sio?
Ndiyo.
Tumpigie, tumwambie hongera.
Hongera.
Na kazi kwako.
Michezo
Ndio swali ibuka yako. Michezo ni nini?
ni mambo ambayo watu wakifanya huwa na afya bora.
Ni aina gani ya michezo ambayo kwako wewe unaweza kuitajia?
Mchezo wa kandanda, voliboli, mpira wa kikapu.
I say, tupige makofi. Je, kuna umuhimu wa michezo katika jamii?
Ndiyo.
Naam, kama gani?
Watu wawe na nguvu, pia kupoteza mafuta yanayopatikana mwilini, kupunguza.
Wow, tumwambie hongera.
Hongera.
Kando na hapo, naweza kuongezea ni kwamba michezo inaleta watu kwa pamoja na inafanya watu wajulikane kama pesa, kama vile Messi amejulikana, na inafanya mtu anakuwa tajiri tipo tipo, mtu anakuwa na hela chungu nzima, eh? Tumwambie hongera jamani.
Hongera.
Na swala ibuka yako ambayo ungependa kueleza jamii,
Umaskini.
swala la umaskini ambalo ni donda sugu. Umaskini ni nini?
Maskini